Na nataka sana kushukuru our incoming governor. Mama, nakumbuka vizuri wakati ulikuja pale tukaongea na wewe, na ukweli hii kitu ilikuwa yako, manake wenye walikunyang'anya hawakuenda mbali. Kitu ya mtu hata ukimnyang'anya hakuna kitu itafanya. Na mama, tangu toke Starehe pale town, hata wacha bodaboda, hata hawker wanahangaika. Ukitembea Nairobi uone ile fujo iko pale, vile hawker wanakimbizwa na nguo. Kwani hawa si Wakenya? Hawafai kukua Nairobi. Sisi kama watu ya bodaboda, mama, tunajua what you stand for na tunajua kile unaweza kufanya. Kwa hivyo mimi nataka kukupongeza tu. Juzi wakati tulikuwa na wewe kwa msafara ya Musalia pale City Park, tukaona watu wengine wanatoka sijui Kangemi kule Mshekwe kuja kukuvuruga. Hata mimi nilikuwa pale na sikufurahia, lakini haukukuwa umenipea assignment. Havi ndiye alikuwa amenipea assignment and that is why I was a guy, I was guarding. Na sisi tulisikia uchungu pia, kwa sababu wewe ni mkaaji wa kwetu hapa. Ukiwa gavana wa Nairobi, the first children wako ni sisi. Lakini wakati ulianza kuitisha ugavana, tuliona uko na watu wengine tu, tukashika na mama yuko hapa na anajua sisi tuko hapa kwa stage na unatupitanga pale Runda Gate kila saa. Kwa sababu tulikuwa tumeelewana, ningeweka hawa vijana yangu kwa msafara yako. Na kitu ya kwanza, hata apart from kubeba bodaboda, ni security ambayo huwezi cheza nayo. Hao wanashinda hata polisi. Wakifunga hii njia hutaenda na hakuna kitu utafanya. So tunashukuru manake umekuja na mambo bado, na sisi tuko na confidence na wewe. Havi yetu najua hesabu yake ishaisha. Havi hesabu tumemaliza, hata watu wameogopa. Kwa hivyo hesabu ile tuko naye mama ni yako. Sisi, mimi ni chairman wa constituency ya Westlands, tuko na pikipiki 3842 zile ambazo ziko within association yetu ya Westlands constituency, na hawa watu wote na familia zao, tukianza hapo kupiga hesabu yetu, tunataka kwanza, kwa sababu wewe ni mkaaji ya Westlands, to lock Westlands. Mtu akianza kitu anatokanga na force kutoka nyumbani, si hivyo? Yes. Hata kama utakuwa na campaign strategy yako na unataka some people to guide you, tuweke hawa vijana. Siku hizi kwa mashimo kule hakuna kazi sana. Ukiwatafutia hata kama ni mafuta ya shilingi 1,000 mara moja kwa siku, siku ile unataka kuenda msafara, na tuwaweke kwa msafara yako, itakuwa ni faida kwao pia kuliko hata vile watashinda kwa stage ama zaidi ya hiyo. Na hiyo ndio maneno hiyo. Tuhakikishe kwamba mahali unaenda, mtu akijaribu kuleta nyokonyoko anabebwa juu na hata kuuliza, si kweli?
Tungependa kusimama na nyinyi hadi mfike kwa tepe. Tungependa kwa support kwa lolote ambalo mnafanya, ili hata nyinyi mkifika pale mkumbuke kwa bodaboda kwa pale. Mheshimiwa Havi, Mheshimiwa wa Mahindi, Mheshimiwa Margaret Wanjiru. Ukiona watu wako hapa hivi ni karibu watu 200. Lakini hawa watu wote wako na potential. Huyu watu wote hapa, kila mtu ako na pipi. Na mwenye hana pipi hapa kuna mrembo, si ndio? Sio kuna mrembo. Kwani nikaambia warembo wapige nyingine kura. Si kura tena kwenye kwa watu wako hapa mbele. Kwa Mahindi ameonyesha kwamba kuna project amefanya hapa Kisogoro. Kuna kijana amesaidia pale Huruma, kile kufunja mguu pale Kichape mwenzetu, si ndio? Na amemwekea artificial choo. Mnataka mtu afanye nini? Sasa ametenda. Mtampatia kura. Yes, ndio. Kwa hivyo kama uko na dada yako, uko na ndugu yako, uko na bibi yako, uko na mtoto wako ambaye ametosha kupiga kura, tafadhali viongozi ambao hapa tusimame nao ni Mr. Mahindi yuko hapa, kuna Mr. Havi yuko hapa hivi ambaye anatutetea kule kwa local, si ndio? Kuna madamu wetu Margaret Wanjiru ambaye tunataka akue gavana wa Nairobi. Maana hata alikuwa pale Starehe, alipandisha Starehe, si ndio? Mzee alipandisha mapana. Ashakuja hapa last time tukiwa kule, madam tuli upgrade kidogo. Rundo alitutambua, si ndio? Tuko hapa sasa, sio kule kwa msituni. Alikuja pale na alituongelesha ama kutuongelesha. Kwa hivyo hana madharau na watu. Na madamu hao watu wote, mwenye ako na bibi, ako na dada na ako na bwana. Hii respect yako ambayo mtu amefaa, anasomesha hata wakasoma tano. Na kasoma tano times watu ni watu wangapi? Tukisema ni Havi wataelewa. Tukisema ni Margaret ni tangu tupa mistari. Na ndio maana hata wengine wako na mpango wa kando. Mpango wa kando tutamwambia pigia watu kura. Kwani wadanganya? Mimi ni chairman wao na bodaboda madam Margaret Wanjiru. Mimi ni chairman wao wa bodaboda, nimetembea na Mheshimiwa Havi, Mheshimiwa Mahindi, hao watu wote. Kuna anasaidia hapa watu, kuna watu wako na mpango za kando hapa.
Na mwana bodaboda akiongea, akiamua anatoka, anatoka pamoja. Bora umtambue, bora usimdharau. Na sitaki kuongea mengi, madamu ukiingia pale town, kuna watu pale town hawashikwi. Unakuta mtu amesoma, anasoma, ako kwa WhatsApp na ako kwa town hawezi shikwa. Lakini uko kwa business hapo tu unapita hivi umeshikwa. Unaenda hivi umewekewa ngeta. Kwa hivyo tunapitia shida ngumu. Kitu ya pili, ukienda pale nataka utuambie. Hao watu wa bodaboda, kuna mtu hapa amefanya, anaitwa Tony, amesema amefanya bodaboda miaka 7. Mimi sijafanya miaka 7, nimefanya kama miaka 5 na nasikia nimechoka. Madam, tukienda na wewe madam, ukienda tunataka utuambie watu wengine ambao tuko hapa hivi, utupatie kwa kazi, hata kama ni rungu huko tushike kidogo kama kazi nyingine tufanye kazi. Ama driver. Hapa kuna madereva. Mr. Nelson Havi, hapa kuna madereva ambao wanafanya kazi, ambao wamefanya kazi na wajua vijana ambao wanakuja. Ni mbaya sana wazee ambao tuko hapa hivi, watu tuko hapa tunang'ang'ana na vijana ambao wanafanya kazi. So tunakuombea kwamba ufike kule, na ukifika kule usiwache na bodaboda. Kazi ikitoka hata kama ni dereva, hapa kuna watu wamesoma, kuna wasomi hapa hivi. Nisipokuwa kwamba they are not lucky or they don't get a chance, si ndio? Sio kwamba watu ni wajinga. We are not lucky or maybe we don't get chance. So sasa kwa sababu tukisema na nyinyi, you need to be our ladder kufika pale juu. Sitaongea mengi sana, nitamkaribisha.
Uncle, in Westland tuko na shida kubwa in Westland. Westland tumeanza kupakwa matope. I think MP in a constituency is in charge of security. Ama namna gani? Yes. So mheshimiwa, hapa Westland kuna watu wanakula na polisi. Ni wanapotapota wenzetu, lakini wanakula na polisi. Sisi tukienda kule, umepeleka customer kutoka Runda, ameenda Westland. Sasa ile utakuwa umeshukisha customer, unasikia wametoa kifunguo, wanakunyanyasa. So hatujuangi kama ni wezi ama ni polisi ama ni bodaboda wenzetu. Tunakuomba uingilie katikati mheshimiwa, ndio tuweze kusaidika. Na nikimalizia, Mr. MCA, mwanabodaboda inafaa avae helmet, avae reflector, avae boots, akuwe mzuri ndio aende kwa barabara, ama namna gani? Lakini sasa Mr. Nelson Havi, tuko na shida moja ambayo inatukumba. Ukienda huko Nairobi, kuna organization in Nairobi town. Wanasema ukitaka kufanya Nairobi town, usivae helmet, hauvai reflector. Lakini mtu wa nje akienda kuingia Nairobi town kama amevaa reflector, wanajua huyu ametoka nje, wanamseti, anashikwa. Sasa tunataka kuuliza hii sheria ilitoka wapi? Na sisi tunajua sheria yenye inakava ni mwanabodaboda Kenya mzima ni kuvaa reflector na helmet. So sisi tunataka muingie pale mtusaidie hiyo kitu iishe. Sisi wanabodaboda wote we are equal before God. Si ndio?
Naenda kumiliki kiti cha mwenye alikuwa wa Westlands MP Mwanda Tim Wanyonyi, si ni sawa sawa? Na kutoka Tim Wanyonyi aingie miaka 10 tumetembea pamoja na yeye, hapo ni kweli, na hajatuachilia wakati hata moja havi. Na wewe tunataka ukiingia kwa hiyo kiatu, kama unataka kwenda vizuri, shika hii timu ya Karura Ward na hawatakuachilia. Ukiwashika vizuri hawatakuachilia, tutaenda na wewe hatua baada ya hatua. Si mtakubali wazee?